Naibu Waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Angelina Mabula amewataka maafisa ardhi wateule wa halmashauri za mkoa wa Njombe kuwaingiza wateja wao wa ardhi kwenye mfumo wa kielektroniki katika ukusanyaji wa kodi ili kuokoa fedha zinazopotea kutokana na kukosa kumbukumbu sahihi za makusanyo ya mapato. Naibu Waziri Mabula ametoa agizo hilo mkoani Njombe katika ziara yake ya kikazi ya siku 2 mkoani humo. Ripota wetu Tatu Abdallah anatuarifu zaidi.
Ziara ya naibu waziri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula mkoani Njombe inamkutanisha na maafisa ardhi katika halmashauri za wilaya na mji Njombe, akijionea changamoto mbalimbali zinazokwamisha mkoa huo kufikia lengo la makusanyo ya mapato.
Kwenye kompyuta hii hapa. Sasa mwezi uliopita kompyuta yetu ili collapse. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaandaa utaratibu wa kuirekebisha tena. Maanake hata switch ya kuwashia na inasumbua.
Maanake huna kumbukumbu yoyote na kujua ni mafaili mangapi mmeingiza, ni mangapi bado. Kwenye rekodi ambazo wameingiza mtandao kuna bilioni 1 milioni 900 na ambazo ni pesa za Njombe TC hazijakusanywa. Kwenye bajeti anaweka milioni 400.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri Dr. Mabula anatoa agizo kwa maafisa ardhi wateule mkoani humo kuhakikisha anatumia mifumo ya kielektroniki hadi ifikapo Juni mwaka huu ili kuzuia upotevu wa mapato ya serikali.
Hata mteule wa ardhi katika halmashauri zetu zote ambao watakuwa hawajaweka kumbukumbu zao kwa njia ya kielektroniki kwenye halmashauri zao mpaka kufikia 30 Juni mwaka huu, tunatengua uteule wake na kutafuta mteule mwingine. Lakini pamoja na kutengua, labda lazima ajue tuko na adhabu nyingine itafuatia, maana huu ni uhujumu wa makusudi kabisa.
Aidha, Dkt. Mabula amezitaka halmashauri kuwaelimisha wenye viti wa vijiji kuhusu ugawaji wa ardhi ili kuepuka migogoro katika jamii.
Wenye viti wetu wengine wanakuwa bado wameelewa ile hali ya kugawagawa ardhi, anasahau kabisa kwamba sasa hivi hayuko tena kwenye kijiji, ameenda kwenye mji. Maana yake yuko kwenye mtaa ambao lazima sheria nyingine inaingia katika ugawaji wa ardhi. Hapa tunashauri elimu iendelee kutolewa.
Awali, mkuu wa mkoa wa Njombe Christopher Ole Sendeka ametoa ombi kwa Wizara ya Ardhi kuhusu ujenzi wa miundombinu ya maji.
Uwezekano baadaye wa kupata changamoto nyingi sana zinazotokana na maji kuelekea kwenye maji taka kuelekea katika vyanzo vya maji inaweza kuleta athari kubwa sana kwa wananchi. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa hiyo, na nilikuwa tunafikiri kwamba tukuombe wewe pamoja na waziri mwenye dhamana ya wizara ili muweze kutusaidia kuona namna gani mnaweza kutusupport katika mradi huu.
Baadaye naibu waziri Dkt. Mabula amefanya mkutano wa hadhara na wananchi wa kijiji cha Malangali pamoja na Mangamiko kujadili mgogoro wa ardhi katika pori la Mpengere wilayani Wanging'ombe. Naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dkt. Angelina Mabula akamgeukia mkuu wa wilaya ya Wanging'ombe Ali Kasinge kuhakikisha wanakuwa na mpango bora wa matumizi ya ardhi ili kuepusha migogoro katika jamii. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.